Sana kwenye kipindi cha Kilimo Sokoni. Ni kipindi ambacho kwa hakika kinazungumzia masuala mazima ya ufugaji, lakini pia hata kilimo. Na tunafahamu kwa sasa Tanzania, sehemu kubwa, asilimia kubwa ya Watanzania wamejikita kwenye masuala mazima ya kilimo, na ni kilimo ambacho kimekuwa kikitoa watu wengi sana kufanikiwa kwenye maisha yao. Wengine wanajiingiza kwenye ufugaji, lakini pia wengine wamekuwa wakijiingiza kwenye upande mzima wa kilimo na mambo masuala mbalimbali yanayohusiana na swala zima la kilimo. Kuna vilimo mbalimbali, kuna kilimo cha nyanya, kuna kilimo cha mahindi, kuna kilimo cha miogo na mpunga na vitu tofauti tofauti. Lakini leo hii tunazungumza swala zima la ufugaji wa samaki. Tupo Makongo Juu. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe hapa, lakini pia nimemtembelea mfugaji na mtaalamu wa masuala mazima ya samaki, lakini pia anajihusisha na kilimo kwa ujumla. Kwa maana kwamba tukizungumzia kilimo, tunazungumzia ufugaji pamoja na kilimo chenyewe hasa. Na nipo na Waloma, japo yeye mwenyewe atajitambulisha vizuri zaidi kwa sababu naamini amebobea kwenye masuala mengi zaidi. Karibu sana Waloma.
Shukran, nashukuru sana. Kwa jina naitwa George Ruben Sanga na sisi tunafahamika kama Waloma Kilimo na Ufugaji. Sisi tulianza hii kazi 2015. Kwa hiyo mwaka huu tunatimiza miaka 8 sasa ya toka tuanze.
Miaka 8.
Na before nilikuwa nimeajiriwa katika kampuni ya ujenzi kama site foreman, technician, civil engineer, technician. Na baada ya hapo nikaamua sasa kwamba ninaweza, unajua unaona kwamba mshahara hautoshelezi. Sasa kwa nini nisiwe na kitu kingine pembeni nikifanye wakati huo nafanya kazi za watu. Kwa hiyo mimi nilianza na ufugaji wa kuku. Nilianza ufugaji wa kuku, nilianza na kuku kama 500. Hao wanaitwa chotara kienyeji. Nikaanza nao, baadaye nikanogewa. Kwa sababu utakapoona huku unapata zaidi kuliko ule mshahara wako, inabidi kwa sababu uliingia mguu mmoja, sasa unakuwa unaingia miguu miwili. Kwa hiyo nikasema kama naweza kupata kipato hiki, sifanye full time. Je, nikifanya full time nitapataje? Kwa hiyo nikaingia kufanya full time, nikaona mafanikio yake. Kwa hiyo nikaamua moja kwa moja iwe ajira yangu na kazi yangu. Na tunashukuru Mungu kwa muda wa miaka 8 tumeweza kupiga hatua tofauti, kwa sababu tumeweka pia mabwawa ya samaki, lakini pia tumefanya greenhouse, kilimo cha mboga mboga, na pia ufugaji wa samaki, uzalishaji wa vifaranga. Ya mpaka hadi sasa hivi tukweli tumeshavuna awamu zaidi ya 7. Kuna visima tunachimba na sisi tumeingia mpaka huko sasa kwenye kuchimba kisima, kwa sababu tunaposema vijana waingie katika kilimo na ufugaji.
Ya kuchimba visima.
Ufugaji wa samaki una vitu vingi. Unaweza usiwe na fuga samaki moja kwa moja, lakini ukaingia kuwekeza chakula cha samaki sababu kinahitajika sana. Lakini pia ukawekeza kwenye uzalishaji wa samaki. Lakini pia ukafungua bucha kwa ajili ya kuuza samaki. Na wenzetu wa Nigeria umeendelea sana, na Kenya kidogo umeendelea sana katika swala hilo, kwa sababu kuna mwingine afugi wala afanyi nini. Yeye anaenda kwa mkulima, ananunua samaki, anafanya package vizuri, anakata mapande, anauza. Anafanya package ya maana. Kwa hiyo anapandisha thamani, mnyororo wote wa thamani anapandisha. Baada ya auze labda kilo tunauza kwa jumla, sisi kilo tunauza 5,000. Reja reja tunauza 8,500 mpaka 9,000, itegemea. Sasa yeye akichukua ile samaki wa kilo moja au kwenye kilo moja umeingia wawili au watatu, ana uwezo wa kutengeneza vizuri akauza 15,000 kwa pisi moja shilingi 5,000.
Ni hakika kabisa kwamba kwenye upande mzima wa ufugaji wa samaki na hasa ukizingatia yale malengo na misingi na utaratibu mzima na zile kanuni nzima za ufugaji kuna faida bila shaka. Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba kama Waloma aliacha kazi ambayo pia kwa mtu mwingine ambaye hana kazi akiitazama kazi ambayo alikuwa anaifanya anaona kama vile Waloma kweli alikuwa yuko sawa sawa kweli kufanya kile anachokifanya, ama kuna ushawishi fulani ambao ameupata.
Mwanzoni hata mke wangu mwanzoni akashtuka. Akaniambia, wewe utachaje kazi? Nikamwambia mimi ninaangalia kwa sababu kipato tunachokipata kazini na kile tulichoanzisha na sasa hivi ukikompea unaona kule nikikaa muda wote kuna manufaa zaidi. Ni kuthubutu.
Siwaambii watu waache kazi kwa sababu hatuwezekani Watanzania wote tukawa wafugaji na wakulima, haiwezekani. Lakini waga na washawishi watu wanaweza wakafanya kazi huku wanafanya ufugaji, kwa sababu mwisho wa siku utastaafu miaka 60. Ukishastaafu utafanya nini? Utatafuta labda ng'ombe, mbuzi, kidogo kuku kuku pale. Sasa hakuna kitu kibaya, umepata hela zako za ustaafu ndio unaenda shambani. Shambani kuna changamoto. Umeona eh? Sasa kama umepata labda milioni zako 100, umechukua 50 nzima umewekeza shambani, unakuja kuambiwa kuku wote wamekufa. Unapata stroke, unashtuka. Lakini ukianza kidogo kidogo, kuna zile experience unazipata.
Ndio.
Yaani hata ukiambiwa kuna bwana leo bwana samaki 200 wanaelea, lazima utafikiria kwa nini imekuwa hivi.
Ndio.
Utajifunza iko kitu, utajifunza iko kitu, utajifunza taratibu iko kitu. Lakini from nowhere unaingia hivi hivi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwanza kabisa ninataka nichambue, ndugu mtazamaji aweze kujua kuna aina gani ya mabwawa ya samaki. Mabwawa ya samaki kuna natural pond. Yaani natural pond inamaanisha kwamba unachimba. Ukishachimba kuna mtu anakuwa na bahati pale kuna chemchemu isiyoisha. Akichimba tu maji yanakuwepo. Hii ni natural pond ambayo unaweza ukafuga samaki, ambapo una faida yake na madhara yake kwenye hiyo tu. Faida yake kwamba ni gharama ni ndogo.
Ndogo.
Gharama itakuwa ni kuchimba tu basi na kuweka samaki wako.
Hatumii gharama kubwa sana.
Labda kama kuna ndege, kenge, unaweza kuweka neti ya kuzuia wale. Lakini pia kwa sato pia unaweza kufuga humo, unaweza kufuga kambale. Lakini changamoto inakuja kwenye kambale, wana tabia ya kuchimba. Kwa hiyo utakuta umeweka samaki labda 10,000 au 5,000. Siku unaweka utapampu kunyonya maji ili uweze kuvua samaki, unashangaa wako 1,000.
Na wanachimba wanaelekea
Wana uwezo wa kuchimba around mita 100. Kwa sababu anapotoboa maji si yanaingia, kunazidi kuwa loa loa, anatoboa. Na nature ya kambale anajizalisha kwenye tope na kipindi cha mvua. Kwa hiyo anapoenda mule, anavojisugua sugua, ana stimulate mayai yanatoka, dume anaenda kuyapevusha. Kwa hiyo utakuta unawasha pampu, unajua kabisa tumevamiwa. Kwa hiyo wanaingia kwenye nini?
kwenye mashimo yao.
Maandaki yao. Kwa hiyo unaweza kushangaa mbona samaki ukawatoa wote 1,000 uliowapata, lakini umeweka 5,000. Lakini ukirudisha maji unakuta wamerudi. Kwa hiyo wanasema samaki wa ajabu, sio samaki wa ajabu, ni kwamba anaweza kustahimili akakaa kwenye tope kwa muda mrefu, baadaye maji yakarudi akarudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwa samaki, lakini pia kwa bwawa kama hilo faida yake tumeiona kwamba unapunguza gharama. Madhara yake ni kwamba siku ambayo unataka wale samaki uwapate unavyotaka. Lakini pia kuna mabwawa aina nyingine kwa vizimba. Vizimba ni yani mabwawa ambayo wale wenye wanaoishi kwenye karibu na mito mikubwa, kwamba unaweka kizimba, unatengeneza kizimba kama bolti ambayo ina wavu ndani yake kwa kutumia mapipa, inakuwa inaelea. Unaweza ukafuga hata maji yakizidi kiasi gani bado inaelea, haiwezi kunani. Ile ina faida yake. Na pia tukirudi kwenye natural pond, madhara yake mengine kwamba mfano unajua mvua inaponyesha kuna ile maji yanatembea chini kwa chini. Sasa kama jirani kuna shughuli za kibinadamu au viwanda, chemicals, labda anatumia hizi mbolea za viwandani, yale zile chemicals zikiingia mule na maji yanayotembea, kama hapo unaona kuna mwinuko lakini mvua ikinyesha hapa kuna maji yanatokea hapa chini, kwamba amepita chini kwa chini. Kwa hiyo ile ni disadvantage kwa yule bwawa, kwa sababu ipo siku unaweza ukashangaa samaki wote wamekufa. Kwa hiyo ni vizuri kama ukifuga samaki uangalie, kama unafuga kwa ajili ya kujifunza kuangalia ukuaji wao, lakini pia labda matumizi tu ya nyumbani au ukienda shambani uweke ndoano uvune, unaweza ukafanya hivyo sababu haikosti. Lakini kama unataka kufanya kibiashara ni vizuri ucontrol maji, ujengee kwa zege au simenti au uweke dam liner ambayo kama hivyo inavyoonekana hapo, dam liner. Na kizuri sisi Waloma Kilimo Ufugaji tunatumia dam liner kwa sababu inapunguza gharama ya ujenzi. Ile liner ukiitumia ina uwezo kukaa zaidi ya miaka 10. Lakini pia ukiangalia bwawa moja la kujengea tofali na zege, gharama yake unaweza kuweka mabwawa mawili ya dam liner. Na pia una uwezo wa kufuga samaki, tunafuga samaki miezi 8.
Miezi 8.
Hapo nimetaja aina tatu ya ufugaji wa samaki.
Ufugaji wa samaki.
Natural pond, kuna hii ya kujengea dam liner au cement na tofali na zege.
Ukizungumzia natural pond mara kwa mara eneo wale ambapo kwenye mto kabisa ambapo tayari kuna sehemu ina maji ama chemchemi kwa
Hapana, inaweza ikawa sio mto. Mtu unakuta ana shamba lake labda eka 2. Kuna robo eka ni maji tuna chemchemu.
ni maji tu ya chemchemi.
Yaani akichimba pale maji hayapotei.
Ndio naongelea hilo kwamba imetokea tu amechimba pale maji yanakwenda, ndio pale nimetoa faida yake na madhara yake. Lakini pia nimeongelea kuhusu hiyo dam liner au ya kujengea tofali na simenti. Hiyo ni kujengea pale, una control sasa, yule samaki hawezi kuchimba akaondoka, kwa hiyo atabaki tu. Kwa hiyo kingine kwenye hivi vizimba ni kwamba maji yanapita pale. Faida yake kwamba hautakuwa na issue ya kuongeza maji, kutoa maji, sababu yao yanapita tu.
Kuongeza maji wala kupunguza maji.
Lakini kwenye ya kujengea inabidi uongeze na kutoa. Lakini sisi Waloma Kilimo na Ufugaji tunafanya vitu vizuri, kwa sababu kingine tunachofanya ni kwamba tunachukua maji yakiwa na mbolea, yale maji ambayo tunabadilisha kwenye kufugia samaki yale, sababu ukiweka maji kwenye bwawa mita 8 kwa 15 kama square mita 120 mule ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili tunapunguza maji sentimita 30 au 60, inategemea jinsi yalivyochafuka na samaki wanavyokuwa. Kwa hiyo yale maji tunapunguza, tunapeleka kwenye kumwagilia mazao yakiwa na mbolea.
Na kitaalamu zaidi maji unatakiwa kupunguza kwa muda gani mara baada ya kuyaweka?
Hamna formula moja kwa moja ya kusema kwamba kila mwezi au kila wiki, ni ile unaangalia. Mfano, kwa sababu wanapokuwa vifaranga mwezi wa kwanza wa pili hawana uchafuzi wa maji sana, kwa sababu bado ni wadogo, kwa sababu taka mule samaki ni chakula chao, mabaki yao, kinyesi chao, nini, yaani vyote viko mule, ndio samaki wako hivyo. Kwa hiyo yale maji yanavyochafuka, kwa hiyo wanapokuwa inazidi kuchafuka zaidi. Kwa hiyo ule mwezi wa kwanza unaweza ukatoa mara mbili. Na kumbuka bwawa letu tunachimba mita 8 kwa 15, ni bwawa dogo hilo, sio lazima uchimbe hilo, lakini unaweza ukapiga 10 kwa 10, lakini ujitahidi square mita zizidi zaidi ya square mita 100, ndio unaweza kusema kwamba unaweka samaki kibiashara. Lakini chini ya hapo unaweza kusema unafuga kwa sababu ya matumizi ya nyumbani. Kwa sababu kama biashara yote ilivyo, ukifanya kwa ukubwa ndio unaona faida, ukifanya kwa udogo faida huwezi kuiona. Sababu nayo ni kitu ambacho tunavumilia miezi 8. Unaweka kitu unakilisha miezi 8, lakini ndani ya miezi 8 unapata hela kwa mkupuo. Ukija kugawanya, sisi wafanyabiashara wa kilimo na ufugaji tunaoga tunapiga hesabu za mwaka kwamba mwaka huu nimeingiza shilingi ngapi. Lakini yule mtu ambaye anategemea kila mwezi aingize, kwa samaki hawezi kufanya hivyo, labda kwenye ufugaji wa kuku, broiler na vitu vingine. Lakini samaki lazima avumilie miezi 8, ambao miezi 8 inakuja kukulipa hela yote ambayo ulivumilia ndani ya miezi 8.
Mtazamaji, Waloma amezungumza vitu vingi sana, kazungumza na kachambua kwa namna ya kipekee kabisa, na hasa kama kijana unanitazama kwa muda wa sasa, hii ni fursa sana kwako kuhakikisha kwamba hata kama unalia kwamba ajira zinasumbua, hapa pia kuna fursa. Kwenye ufugaji wa samaki pia kuna fursa. Ni wewe kuamua na kujizatiti kwamba sasa naingia kwenye swala zima la ufugaji. Pengine labda Waloma kwa kutusaidia na kumtazama na kumsaidia kijana na mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, labda aanzeje?
Kwanza kabisa kwamba ufugaji au kilimo kwa ujumla ni biashara kama biashara zingine. Zamani kilimo kilikuwa kinajulikana ni last option, kwamba yule mtu ambaye hajasoma, ana elimu, ofisini aeleweki eleweki, kwamba wewe nenda kalime wewe, unakaa hapo ovyo ovyo, nenda kalime huko shamba nini wewe, unajua? Sasa kwa hiyo itimizi ilifanya watu waidharau. Lakini pia zamani hata mashuleni adhabu ilikuwa unapelekwa shambani. Kwa hiyo ile inamjengea kijana kujua shambani ni adhabu, shambani ni shida. Na pia wazazi wetu, mababu zetu huko walikuwa wanalima kwa ajili ya chakula cha kujikimu tu. Kwa hiyo utakuta atoboi, alimi kibiashara.
Yaani alimi kibiashara wala aangalii mbele kwamba
Lakini sasa hivi imebadilika. Hata tunamshukuru Mheshimiwa Rais, rais wetu amebadilisha, ameweka mfumo, ametengea pesa ya kutosha.
kafungua milango.
Hii BBT ya vijana imefunguliwa. Kwa hiyo ile inajaribu kubadilisha mindset za watu. Lakini hata sasa hivi wale watu ambao wameanza wanaona kwamba inawezekana. Kikubwa kwamba lazima ujifunze kwa watu waliokutangulia kwamba mbinu gani wanatumia ili iweze kufanikiwa. Kwa sababu kuna wengine hadi leo tunapoongea hivi hawatamani kabisa kusikia ufugaji wa samaki. Lakini pia kuna wengine wanaongeza mabwawa ya samaki. Kwa hiyo hapo inabidi hata kufanya research zako ujiulize kwa nini huyu hatamani tena kufuga samaki? Na bwawa alitumia bwawa mara nyingi kutumia bwawa hataki. Lakini huyu mbona anaongeza mabwawa mpaka nafasi yake hamna nafasi ya kuweka mabwawa. Mbona anaendelea? Kwa hiyo pale kuna vitu ambavyo huyu alifeli na huyu alifaulu. Kujua siri za ufugaji. Na siri sio kwamba anapiga ramli au sio mambo gani, siri ni kufahamu samaki ana sifa gani, maji yake yanatumikaje, Ubora wa mbegu, kwa sababu pale kambani tunapototolesha sisi kuna vitu vingi vya kuangalia: ukubwa wa mbegu, ukubwa wa uzito wa mama na baba, jike na dume, alafu pili umri wao, alafu pili yale mayai watakayotoa yamekomaa, lakini pia utunzaji wa vifaranga kama mtoto alivyokuwa mdogo. Mtoto mdogo usipompa virutubisho vya kujenga mwili kinadumaa, lakini mtu huyu ambaye atakula vizuri, afya unaiona. Ndio maana ukiangalia mtoto wa eneo fulani na mtoto wa eneo fulani wakishua, wanasema haina haja kusema, sababu watazamaji wetu wengine unaona kaa huko, utaona hata wakisimama hivi wanatofautiana. Unajua huyu akishua, huyu yuko hivi. Ndio maana hata kwenye ufugaji ndio hicho hicho kilivyo. Hata kwenye ng'ombe, ndama wa kwanza kuzaliwa na ndama wa saba huwezi kufananisha. Kwa yule ambaye anafuga ng'ombe, ndama wa kwanza alikuwa mzuri na mkubwa, huyu wa saba mama kachoka, hata matunzo nayo yamekuwa tofauti. Na hivyo hivyo kwenye vifaranga, ukipata vifaranga ambavyo vimetotoleshwa vibaya, huwezi kupata manufaa mazuri. Lakini pia kwenye chakula, samaki anahitaji protein, anahitaji fat, anahitaji minerals, anahitaji vitamin. Vitamin inapatikana kwenye majani, inapatikana kwenye majani fulani yanaonekana hapo, tutaona pia tutaenda kuangalia ni azolla. Hiyo inasaidia sana kuwapa samaki vitamin, sababu naye kwenye digestion system yake akiwa na damu ya kutosha, chakula kinakuwa ni rahisi kutembea kwenye mwili wake kuweza kukuza. Na katika chakula pia kuna miezi na miezi ya chakula. Kuna muda tunawapa poda, kuna muda tunawapa pellets milimita 1, milimita 2, milimita 3, milimita 4 mpaka milimita 5. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia kwamba chakula gani wape muda gani na wa control samaki wale kiasi gani. Na uzuri wa samaki hawana magonjwa ya kutisha. Magonjwa ambayo yanasumbuliwa sana samaki ni fungus. Kuna aina nyingi za fungus ambazo samaki wanazipata, na hizo zinasababishwa na uchafu wa bwawa. Kwa hiyo it means kwamba ukiweza kusafisha bwawa lako mara kwa mara na muda miezi 8 pamoja utaangalia, maana maji napo yanatofautiana. Kuna sehemu mtu ana maji yake na magadi. Kuna sehemu mtu anatoka kwenye chemchemi lakini maji yanakuwa ya njano, mwingine yanakuwa mekundu. Hata akimwagilia na anaona huyo njano wekundu. Kwa hiyo kama kuna magadi ni vizuri pia unaweza ukachukua kwenda kuyapima pale veterinari, ukapima idara ya maji wakakushauri kwamba haya maji yana chemical fulani, upunguze kiasi fulani. Lakini vyote hivyo ni kwa ajili ya kujiseti wewe uweze kufanikiwa.
Na mtazamaji, kwa kweli Waroma amechambua kwa namna ya kipekee kabisa, na hii ni fursa kwa wewe kijana ambaye unanitazama hivi sasa, hata wewe mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, ni fursa kwako kuhakikisha kwamba unaingia kwenye swala zima la ufugaji wa samaki. Na si samaki tu unafuga kama vile alivyozungumza Waroma kwamba ni wa nyumbani. Hapana, unafuga samaki lakini pia kwa ajili ya kibiashara. Tunapumzika kidogo, tukirejea tuje kuzungumza katika hatua nyingine, hasa namna gani unaweza kupata vifaranga. Je, Waroma nao wanavyo vifaranga ama iko vipi? Mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi cha Kilimo Sokoni. Mimi ni Nicholas Lowoko na hii leo tuko Makongo Juu na tukizungumza naye Waroma, kilimo na ufugaji. Sishangae tulianza wenyewe na sasa tumekuwa na wageni hapa. Hawa ndio ambao tunawazungumzia, ni samaki aina ya kambale. Ukiwatazama kwa umri wao ni miezi miwili hawa, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili. Kwa hiyo hawa bado hawajakomaa, bado ni wadogo. Lakini pia kama wako wa aina hii, timisi kwamba Waroma pia wana vifaranga vya samaki aina hii ya kambale. Waroma, hii ni aina ya kambale.
Ndio.
Na nikiwatazama umri wao kuanzia mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili. Vifaranga pia mtu anaweza akajiuliza kwamba sasa mmenielezea kwamba nifuge samaki. Sasa natamani nifuge samaki. Vifaranga naanzaje? Ama naanzaje kufuga samaki kwenye upande mzima wa kupata vifaranga na kupata zile mbegu bora ya samaki aina ya kambale?
Yeah. Waroma Kilimo na Ufugaji tunao vifaranga. Kikubwa labda ni jaribu kuelezea vifaranga tunavipataje.
Sisi tunatotolesha kwa njia ya wanaita natural kabisa.
Ndio.
Tunachofanya sisi tuna mpasua dume. Dume lazima afe.
Dume afe. Hii ndio.
Tunampasua dume kupata pituitary. Pituitary kidafani ipo kwenye kichwa, hata binadamu anacho.
Ndio.
Tukishachukua ile pituitary
Ndio.
tunaweza kuitenga pembeni. Lakini pia wakati huo tunachukua dume, tunaangalia dume mwenye kilo 1 na jike mwenye kilo 1. Au dume akiwa na gramu 800 na jike mwenye gramu 800, at least waendane.
Ndio.
Kwa hiyo tukishachukua ile pituitary tunamchoma jike. Pituitary ile tunamchoma jike ambayo tutachanganya na mils kadhaa za maji ya chumvi. Sasa yule jike ndani ya masaa 7 ana stimulate, ndani ya masaa 7 ana stimulate. Kwa hiyo pale ataweza kutoa mayai. Kwa hiyo baada ya masaa 7 tunaenda tunamkamua yale mayai. Tukimkamua yale mayai, kinachofuata hapo ni kwamba tunachukua yale mayai tunachanganya na ya dume. Ile pituitary ya dume tushachoma mwanzoni nani? Jike. Kwa hiyo jike tunakuja kumkamua nini? Mayai baada ya masaa 7. Baada hapo tunachukua mbegu za dume tunaziponda ponda na kuzichanganya mule ndani. Lakini wakati huo yule jike anakuwa yuko katika maji ambayo temperature yake isiwe chini ya 28, lakini pia mpaka 31. Temperature ya maji icheze humo. Na wakati huo vifaranga nao wataishi katika maji ya temperature hiyo. Na hapo mwanzoni watapata chakula ambacho ni special kwa ajili yao, ambacho kipo kwenye poda laini sana. Na cha ajabu sana, vifaranga vya kambale vikiwa vidogo ni rahisi sana kufa, utunzaji wake ni mgumu.
Ndio. Ni mgumu sana.
Lakini akitimiza wiki 4 mwezi, maisha yake yeye ni magumu kuliko sato.
Maana mwezi huu. Ndio.
Lakini sato kifaranga kufa ni ngumu, lakini ukuaji wake kwenye samaki kuna changamoto.
Ni ngumu. Ndio.
Lakini huyu akiwa kifaranga ndo mgumu, anaweza kufa, lakini akikua
Ni mgumu. Huwezi kufa. Akishakuwa sasa hapo ndio mambo mengine yanaendelea.
hiyo tumefanya tumeona, tumeshangaa kwa kweli, lakini hayo ni mambo ya Mungu na uumbaji wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo baada ya hapo vifaranga vinakuwa ndani wiki 4 mpaka wiki 6 vifaranga vinakuwa tayari kwenda kuweka kwenye bwawa. Yeah. Na kuna tutaenda pia kuonyesha sehemu ambayo tunatotolesha na ni kazi ya inachukua siku 3 mpaka kuona vifaranga.
Kwa kuna vifaranga.
Siku 2 mpaka siku 3 vinaonekana, na kutunza kwake ni wiki 4 mpaka wiki 6. Inategemea pia na hali ya hewa. Kukiwa na joto hawasumbui, kukiwa na baridi kidogo unakuwa na changamoto. Na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Na kingine, samaki ni ana maadui pia. Samaki ana maadui. Nimeongelea sisi, naomba niongelee sana haya mabwawa ya kujengea kwa sababu jiografia yetu ya Dar es Salaam huku na pwani sisi tulipo ndio tunatumia sana. Na ukikompare simenti, tofali kama nilivyoongea mwanzo, nondo, kuweza kuzuia zile kreki, kuna gharama nyingi inabidi utumie ili kuzuia kreki. Lakini ukisema utafute mafundi Michael hawa, anakuambia pima hapa mzee, tofali 600 hapa. Tofali kazisimamisha tu, kapiga plasta, umeona vizuri, unampa hela yake unaondoka.
Yasimamisha tu basi. Lakini kumbe hajaona.
Sababu maji yanaingia kwenye hii. Huu ni mfano ndugu mtazamaji, hatufugi samaki humu.
Ndio. Ndio.
Hizi kola tumezitengenezea kwa sababu huwaga tunafanya mashamba darasa. Kwenye bwawa mtu hawezi kumuona samaki, kumbe huyu samaki mapenzi yake yakoje. Mfano kama hivi masharubu. Hawa wana masharubu, jike na dume wote wana masharubu. Haujui nani mwanaume, nani mwanamke.
Maana hujui nani mwanamke wala mwanaume. Maana wote kwenye nyumba wako vizuri.
Wote wana masharubu. Kwa hiyo hii tunajaribu tunawekaga hapa kwa ajili ya kumfundishia mtu kwamba samaki yuko hivi.
Hii ni sample yani.
Sababu kwenye bwawa huwezi kumuona mpaka chini, lakini hapo unamuona vizuri kabisa. Hizi huwaga mara nyingi inatumika katika wale samaki wa mapambo wa majumbani. Lakini sisi lazima uchimbe mabwawa.
Mabwawa.
Na sisi hatupendi sana mabwawa yale ya kujengea juu ya ardhi, kwa sababu tushapata changamoto fulani, kwa sababu kuna fukuto.
Au kama nani tu hapo.
Unajua kuna kipindi kuna kuwa na joto fukuto, unawasha feni lakini ndio inaongeza vumbi.
Kuna joto kali sana ya. Inazidi kuongeza joto. Ndio.
Sasa kipindi kama kile samaki ambayo umemtengenezea bwawa juu anaweza kafa, au unaweza ukashangaa unaamka asubuhi na usiku ndo fukuto lenyewe, unaweza ukashangaa samaki 100 wanaelea.
Ndio.
Lakini ukitengeneza mabwawa ya kuchimba kwenye ardhi, temperature kwenye ardhi ni tofauti.
Ndio. Ni ya baridi baridi.
Kwa hiyo hata joto likiwa na fukuto, yeye anakimbilia wapi? Anakimbilia chini. Ndio kipindi fulani utakuta samaki kunakuwa na joto sana, hata kwenye kula kuja juu waoni, kwa sababu nao wanatafuta sehemu ambayo iko nzuri.
Huwaoni.
Sasa na wewe umeingia kwenye chumba, umetembea, kuna AC. Kwa hiyo utasogea kwenye
Si unaweza kupata upepo kwanza kidogo ukae sawa.
nao wako hivyo. Kwa hiyo yale mabwawa mabwawa design hiyo ni mazuri, yale ambayo unachimbia kwa chini. Na pia kuzingatia slope ya maji kule kwenye, kwa sababu kwenye bwawa kuna output na input. Ile output ya kutoa maji machafu, ile pipe inatakiwa iwe chini kule, ili yale maji yanapotolewa yatoleke na uchafu mwanzo wa bwawa. Input inatakiwa iwe mwisho wa bwawa. Kwa hiyo yasikae sehemu moja yote, kwa sababu ikikaa sehemu moja, hayo maji utakao unayatoa ndo hayo unaingiza.
Mara lazima iwe slope kidogo. Unaingiza.
Kwa hiyo maji ya kule oksijeni inapotea, kwa sababu hawa wanapumua kwa kutumia oksijeni ambayo ipo ndani ya maji.
Ndio. Inapotea. Ya maji.
Pamoja kambaya na uwezo wa kukaa hata kwenye tope, lakini yule mwenye ukiangalia maisha yake, umri wa yule ambaye anapata maisha magumu sana na yule ambaye umemlea katika mazingira masafi na mazuri, inakuwa ni vizuri.
Ndio.
Lakini pia kiafya tumeshauriwa tule white meat.
Ndio.
White meat ndo wanasema ndo habari ya mjini, kwa sababu vitu vingi unapona katika kutumia nyama nyeupe. Na kingine, samaki ana omega 45 ya kutosha, na protini ya kutosha, na calcium ya kutosha, na hata watu wataalamu wa afya waga wanakujaga na wanafanya research kwetu na tunaongea nao, wanatuambia kwamba hata mtoto mdogo anayekula samaki kichwani anakuwa yuko vizuri sana, hata mama mjamzito.
Ndio. Ndio. Iko vizuri.
Kwa hiyo sio lazima ufuge samaki kwa ajili ya kuuza. Unaweza ukaamua mita 8 kwa 8, ninaweka kambale, ninaweka sato.
8 kwa 8. Unaweza ukachanganya kwa pamoja.
Kibiashara. No, kimatumizi ya nyumbani.
Kwa matumizi ya nyumbani. Unaweza ukachanganya kwa pamoja.
Sababu unaweza ukachanganya kwamba nitakuwa nachukua samaki naofuga mimi nakula.
Ndio.
Tena unaweza ukaweka kwa kuzaliana, sababu utakuwa unachukua sababu wakiwa kwako hautazingatia vigezo sana, sijui uzito.
Unachukua wakati ni kubadilisha maji tu. Vizuri sana.
Lakini kibiashara tunataka uweke aina hii moja, kwa sababu walishe waendane size, sokoni wasifaje, wasikusumbue.
Moja.
Mfano kama wewe ukienda sokoni buchani, utatafuta samaki mdogo mkubwa.
Ndio. Lazima upate mkubwa, upate mnofu kidogo.
Kwa hiyo kama utatafuta mkubwa, it means hata katika ukuaji wake unatakiwa ufuate zile formula zake za kumfanya awe mkubwa.
Ndio. Mimi ni Nicholas Kilowoko, mwenzangu alikuwa ni Waloma, amepata nafasi ya kuchambua kwa kina kabisa ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Sina la ziada tena kwa wakati huu, niseme tu kwamba kwa heri na Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani sana kwa wapiga picha wangu ambao wamekuwa pamoja nami hii leo, Frankie Godfrey pamoja naye Simon wamekuwa wamekishiriki pamoja nami vizuri kabisa. Mimi niwashukuru sana, pia nishukuru pia timu nzima ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni tukiongozwa naye dereva wetu Donat Minja. Asante sana na kwaheri kwa sasa.